Not been easy. Has not been easy to me. It comes with pain, hospital visits, fatigue, and many challenges that others may not always see. There are days when the pain is overwhelming and days when simple activity becomes difficult. Yet, every day, people living with sickle cell disease choose courage over fear and hope over despair. Being sickle cell warrior has taught me strength, patience, and resilience. It has shown me that our condition does not define our dreams, talent, or potential. We are students, workers, patients, parents, friends, and leaders. We are capable of achieving great things despite the obstacles we face. World Sickle Cell Day is not only a day to raise awareness, but also a day to promote understanding and support. Many people still know very little about sickle cell disease. Through education, early diagnosis, proper treatment, and community support, we can improve the lives of millions of people living with this condition. I would like to encourage families, friends, healthcare workers, and community to stand with sickle cell warriors. Your support, kindness, and understanding makes a huge difference in our lives. To my fellow warriors, I want to say, never give up. Your battles are real, but so is you. Strength. Every day you wake up and keep moving forward, you are already winning. As we celebrate World Sickle Cell Day, let us spread awareness, fight stigma, support research, and work towards a future where every person living with sickle cell disease receives the care, respect, and opportunity they deserve. As I finish, I want to say that we may carry sickle cell, but sickle cell does not carry our dreams. So let's keep fighting together.
Rama Bakari, kama mlivyoambiwa, I'm a caregiver and also an advocate of sickle cell, a community outreach officer. Karibuni sana, karibuni muenjoy hii siku na sisi. Mimi nitaongelea kuhusu sickle cell. Kwanza, kuna hizi myths zenye zinaendelea huku, si ndio? Tukiambiwa kuwa sickle cell inaambukizika. According to me, mi najua sickle cell ni ugonjwa wenye tunarithi kutoka kwa baba zetu na mama zetu. For a person to be a sickle cell warrior, you have to inherit a gene from your mom and your dad. So mama na baba wasigombane kwa nyumba, waseme kuwa umeniletea mtoto mgonjwa, tumechangia. For a person to have a warrior, baba na mama ni trait. Na sickle cell sana sana ina affect our red blood cells, which hizo red blood cells ndo zinatusaidia sisi kutransport oxygen kwa mwili wetu. So sickle cell venye nimesema ina
Ina wacha kuita guy.
venye tumesema it's an inherited disease yenye inatu affect sisi, our red blood cells. When our red blood cells are affected, inasababisha hizo red blood cells kufa kabla ya siku zake, which zikifa kabla ya siku zake inapatia shida kwa new red blood cells kuzaliwa kwa wakati inaofaa.
Ambayo inasababisha kuchangia sisi kupata infections, na pia kwa sababu red blood cells hazizaliwi wakati inavyofaa na zinakufa mapema kabla ya wakati wake, ambapo zinastahili kwenda 120 days, but for a sickle cell warrior zinafika maybe 10 to 20 days zinakufa, na wakati zinakufa na zile zingine hazijatengezeka, inasababisha pia sisi kupata anemia. Twende kwa signs and symptoms of sickle cell. Signs and symptoms of sickle cell, kuna jaundice, kuna mtoto kufura mikono na miguu, swelling of the body. Nadhani wazazi wengi mnaona saa ingine mtoto wako anaweza kuwa ameamka tu asubuhi na mkono umefura, unashangaa alianguka saa ngapi, na macho yetu yako yellow, warriors. Mtu anasema mtoto wako ako na macho ya yellow, but according to us tunajua tayari ni sababu ya nini? Ya sickle cell. Na hiyo inaletwa na anemic yenye inafanyika katika mwili when the cells are break down. Hiyo protein yenye inatoka katika hizo cells zenye zimebrekiwa, zingine zinatoka zinaenda kustick kwa ini, liver, zingine zinatoka kutumia macho. Ndio utapata at a time, kuna wakati mtoto wa sickle cell macho yake yako yellow zaidi na kuna wakati anasafishika kidogo. Those are symptoms of sickle cell. Alafu symptom nyingine utapata kama mtoto ni mtoto mchanga ako na irritability and a fever which is not going down. Fever iko juu, mtoto analia, haezi kuongea, so hadi wewe mama una tense, napeleka mtoto hospitali huku ako na shida ya kubreathe. Unaweza kuambiwa pia breathing, shortness in breathing pia bado ni under sign, ndo wanakuja kugundua pengine ni nini, ni sickle cell. Kwa nini saa ingine tunapata shortness in breathing? Shortness in breathing, tumesema hizi cells zetu za red blood cells are not round in shape. That's why they are called sickled. Ziko type ya like a sickled, ile ya kukatia manyasi. So zinapotembea zina tend kuhook. Zikuhook, ikihook hapa kwenye kitengele changu cha mkono, meaning oxygen itakuwa haiendi the other side, so inafanya huu mkono sehemu hii ya juu unafura. So ikienda ikiblock penye inafaa kupeleka oxygen kwa heart, ndo hapo ninapata shida ya kubreathe. Twende kwa how am I going to take care a person with sickle cell? Tuseme kuna vitu tunaweza vifanyia kwa nyumba na kuna vitu vingine zikifika, kuna sehemu ikifika ni lazima tukimbie hospitali. Kitu gani tunaweza kufanyia kwa nyumba? Kama mtoto wako ako na sickle cell, for him or her health yake ikuwe vizuri, tunajua tuko na dawa zetu za kula kila siku. So you just make sure mtoto haskip dawa, mtoto wako anakula a balanced diet, mtoto wako anakunywa maji kwa wingi. Kwa nini nasema kwa nini akunywe maji kwa wingi? Kwa sababu haya maji yanatusaidia sisi hizi red blood cells zetu kutembea kwa mwili. When I don't drink water and I'm a warrior, inafanya our red blood cells haziwezi kutembea vizuri kwa veins zetu. So tumesema kukula vizuri, kukula on time, kukula vizuri, kukula a balanced diet, kukunywa maji, exercise. Usiniambie mimi niko na sickle cell siwezi fanya exercise. I'm doing my exercise but at a certain percentage. Kuna wakati mimi sawa, niseme leo mimi naenda walk. So watu leo asubuhi ameenda walk. But me as a warrior, walk yangu nimeianzia hapa kijiweni.
Sababu gani? I've loved to walk, but I'm a warrior. Nikiji-exhaust, ita interfere with my health. So, tucheze kwa kupima. We should not be overexcited and we should not be stressed. So meaning stress ni kitu kingine pia inachangia mimi nikuwe kwa crisis. Baba na mama mkitaka kugombana, tafadhali, hapo mwanzo ndo nataka kusisitiza. Mkitaka kugombana, endeni mgombanie huko chooni, asiwaone. Msiseme leo hakuna chakula, baba nani utanitambua. Na yeye ako hapo. Hiyo stress mnampatia, after 10 minutes hamtafikiria hiyo chakula, mtafikiria vile mtamwaisha hospitali. So stress pia inachangia sisi kuingia kwa crisis. Kitu chengine kuna smoking kwa wa teenagers. Teenagers, smoking. Usiende kuvuta hizi vitu unasema ni starehe, alafu zinakuletea shida baadaye. Smoking inaenda ku affect lungs zako na wewe mwenyewe you are a warrior. Niko bado na ma teenagers. Wewe ni teenager, unataka kufanya starehe yenye kila mtu anafanya, but you just know at the back of your mind, I'm a warrior. I'm special. I'm special in a certain way. Venye wao wanafanya, mimi mpaka nipunguze. Siwezi fanya kama vile wao wanafanya. Wakicheza
Mliofika kwa awamu, twaeleza yetu hamu, SCAF Kenya yawezesha. Huduma tunazopata, dawa vipimo twapata, ushauri bora kupata, SCAF Kenya yawezesha. Selimundo sikoseli, si maradhi dilali, wazazi tujitokeze, tusafishe wana selimundo. Wanawake hata